Ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika runinga hii uipendayo ya Hope Channel Kenya, mwanga wa jamii. Hiki ni kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Pamoja nami niko na mtumishi wa Mungu Bwana Jones Keter. Karibu kwenye kipindi.
Asante. Kwa majina ni hayo ambayo umesikia mpenzi mtazamaji, na kusalamia ujambo na karibu kwenye kipindi.
Asante sana Bwana Jones Keter. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tuko wawili, na kwa kawaida kiti hichi ambacho nimeshikalia huwa unaona Bwana Peter Sitati au Kaka Tabunacha, lakini kwa sababu ya shughuli za Injili Bwana Sitati amesafiri kwa ajili ya kueneza Injili, na Bwana Kaka Tabunacha ambaye kwa kawaida huwa anasimama kwa niaba yake wakati hayuko, vile vile yeye ako na shughuli ambazo hazingeweza kuepukika. Hivyo basi imenibidi niweze kukalia kiti hiki kimoto ambacho huwa wanakalia. Kwa hivyo usije ukashangaa ameenda wapi, lakini kwa sababu ya shughuli za Injili. Karibu, hebu tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Tazama, umeweza kuturuhusu tuweze kuiona siku ya leo tunapoenda kujifundisha maneno yako matakatifu kupitia kipindi hichi cha uchambuzi wa Biblia. Mungu, tunakualika uweze kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Mtazamaji, naomba kwamba leo kwa mara nyingine kwamba umeweza kuungana pamoja nasi leo, ikiwa tunaendelea katika msururu wa uchambuzi wa Biblia, leo tukiwa katika mada ya familia. Kwa hivyo popote ulipo, tunakukaribisha uweze kuandamana pamoja nasi. Mie naitwa Titus Ongeri. Asante. Bwana Keter.
Naam.
Sasa tunajifundisha kuhusiana na familia. Na wiki iliyopita tuliangalia kuhusiana na mambo mazito mazito ambayo Mungu aliweza kutufunulia katika kipindi hichi, na wengi walipata faida. Leo hii tunaingia katika familia. Na tumepatiwa somo kuu pale ambapo ninaomba kulisoma kitabu cha Methali 1:8, ambayo inasema hivi: mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
1:8. Baba.
Hapa Bwana Keter tunaona katika familia ambao kwa kawaida tunajua iko na baba na mama, na Mungu anapojalia watoto.
Na mama. Watoto.
Sasa hapa Mungu ameanza kusema mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Ya baba yako, ya mama yako.
Ni nini ambao tunaweza dokoa kutoka na fungu hili ambalo tumeweza kupatiwa hapo?
Asante. Maneno haya yamenenwa na mtu ambaye alipewa hekima kubwa hapa duniani, anajulikana kama Suleimani.
Naam. Naam.
Na anapoongea juu ya mada ya familia, anaongea akimwambia yule ambaye ni mtoto, ambaye ni mwanaume ama ni wa kike, anamwambia kwamba uweze kuyasikiliza mafundisho ambayo yanatoka kwa baba. Maana ni kwamba kumbe Suleimani amejua kwamba familia, katika msingi wa familia kuna baba na kuna mama.
Naam.
Baba anashikilia upande wa mafundisho, kumaanisha baba ni mwalimu ambaye anafaa kuongoza familia katika masharti. Na unapoangalia inatoka kwa baba, naye mama upande huu pia naye anamsaidia baba katika mafundisho ya watoto.
Naam. Asante sana. Hapo vile vile tunaona kwamba katika familia ya kwanza ile ambao tunataka kwenda kuangalia, japo hatukupatiwa taswira kamili, lakini tunaweza dadisi kwamba hapa katika shamba la Edeni Mungu aliumba watu wawili wazima, na katika watu hao wawili ni Adamu na Hawa.
Na Hawa.
Na mwisho tukaona kwamba katika familia hii tunapoendelea pale tutaangalia kuna vigezo fulani ambao walipatiwa. Kwa mfano katika Mwanzo 1, Mwanzo 1 na 2 tunaangalia kwamba, ama Mwanzo yote, kitabu cha Mwanzo yote, uumbaji.
Uumbaji.
Tunaona hapo kuna uumbaji, na vile vile Mwanzo sura ya 2 tunaona mambo fulani ambayo yanatajwa hapo kuhusiana na ukamilifu wa maumbaji na mambo yote ambao Adamu anapewa hapo. Kwa hivyo tunaweza angalia ni nini haswa Katika mambo haya tunapoendelea na mafundisho haya, ni mambo gani ambayo tunaweza angalia kwamba hii familia ya kwanza ilijifundisha kutokana na yale ambayo Mungu alipania waweze kujua?
Asante.
Naam.
Unapoangalia pale mwanzo, baada ya wanyama kuumbwa na mimea na vitu vyote, yule ambaye aliumbwa baadaye, ambaye ilikuwa siku ya sita, ni mwanadamu ambaye ni Adam, mwanaume aliumbwa wa kwanza.
Naam. Naam.
Na alipoumbwa, baada ya kuumbwa, Mungu akampatia kazi ya kuweza kutaja majina ya mimea na ya wanyama wote, hata na ndege, hayawani wote. Na unapoangalia ni kwamba huyu Adamu lazima Mungu alimpatia hekima na akili kuweza kwamba kutaja majina ya wale wanyama. Manake wanakutana na wanyama mara ya kwanza. Na Mungu anampatia jukumu kabla hata Hawa kuumbwa ama kuletwa kwake. Ni kwamba anapewa jukumu ya kuweza kuangalia mandhari ya nchi na mambo vile Mungu ameweza kuumba, ili pia naye aweze katika kimombo tunasema ku appreciate yale mambo Mungu amefanya nini, ameumba.
Naam. Naam. Kwa hivyo tunaona hapo, tunaweza angalia kwamba Adamu na Hawa walichojifunza ni kwamba kuna Mungu na muumbaji, ni muumba vyote.
Ambaye ni muumba vyote.
Alafu hapo sura ya pili tunaona Mungu alipomaliza kazi yake yote akastarehe na akabariki siku ya saba.
Saba.
Kwa hivyo tunaona vile vile huyu hawa wazazi wa kwanza hawa wanajifundisha kuhusiana na sabato ya Mungu. Vile vile unapoendelea chini hapo hapo tunaona 2:15 Mungu anapeleka Adamu katika bustani ili aweze kuilima na kuilinda. Kwa hivyo vile vile tunaona katika familia hii kuna vitu ambao walipewa, kwa mfano kazi. Kwa hivyo katika elimu, katika mafundisho yote ya elimu ambayo Mungu alitupatia, moja yao ilikuwa ni kazi. Kazi ni takatifu. Vile vile tunaangalia kwamba ile inaitwa majukumu yale ambayo umetaja katika hali ya kujukumika kawapatia wale aliwapatia, tunaweza sema uwakili, kuweza kuchunga wanyama, kuweza kuchunga ardhi Mungu ambayo aliwapatia na mambo kama hayo.
Wakili.
Kwa mfano, hebu soma 2:5, kitabu ni cha Mwanzo 2:5.
Mwanzo na nasoma inasema, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Ndio. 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 Unaona, kwa hivyo unaona kabla Adamu hajaumbwa Mungu angeweza kunyeshesha mvua.
Mvua.
Unaona, kwa sababu hakuna mtu wa kuitunza.
Kabisa.
Kwa hivyo unaona Mungu aliwapatia elimu ambayo tunaona pale, Mungu alitupatia uwakili katika familia. Mungu ametupatia uwakili. Kwa hiyo hivi ili uweze kumudu familia lazima wewe ni wakili ambayo unaweza fanya kazi. Alafu jambo lingine ambalo tunaliona, tunaona kuhusiana na ndoa. Kusoma 2:18, Mungu analeta ndoa. Kwa hivyo mwanzilishi wa ndoa na ndoa, elimu ambayo inatupatia sisi ambao tunaishi sasa hivi ni kwamba Mungu ndiye aliweza kufanya nini? Kuitoa. 2:16, 17, hebu soma.
Wacha nisome 2:16 Mwanzo.
Ndio.
Nasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio. Ndio. Utakufa hakika. Hapo Bwana Keter, nafikiri lazima umeona kuna kitu ambao Mungu aliweka pale.
Kuna jambo hapo, kuna jambo.
Naam.
Baada ya mtu kupewa, unaposoma Mwanzo 1:26, 27 kuendelea, unapata baada ya mtu kuumbwa akapewa kipawa ya kuweza kutawala nchi ambaye ni nchi kavu, na tena hewa, yale mambo ambayo yako katika hewa na yale mambo ambayo yako katika maji, kama ni samaki na zote.
Naam. Ndio. Naam.
Mtu alipewa hayo mambo yote kuweza kutawala. Lakini unapoangalia, kwa sababu huu mtu ambaye anapewa kipawa hicho ni mtu ambaye anatumia akili, anatumia hekima, kwa sababu huwezi ukatawala bila hekima.
Ndio.
Na unapoangalia, tunapoingia katika hiyo fungu ambayo tumesoma, ni kwamba huyu mtu ambaye ameumbwa ambaye ni Adamu na Hawa wameambiwa kwamba katika hii wacha nisome vizuri Inasema kwamba Bwana Mungu akamwambia huyu mtu, kumaanisha ni mtu ngapi?
Naam, naam, naam.
Mmoja ambaye alikuwa ameumbwa hapa, ambaye ni Adamu.
Naam. Adamu ndio.
Adamu ndio alipewa hii agizo kwamba yes, umepewa kuwa na dominion kwa mambo yote, lakini sikiza, katika bustani hii miti yote itakuwa ya chakula yako, lakini kuna mti ambayo ni wa mema na mabaya, hiyo mti usile, manake utakapokula utakufa hakika.
Ndio. Ndio. Kujua mema na mabaya.
Hiyo ni kitu ambacho tunaweza sema ni instruction kutoka kwa Mungu, ni amri imetoka kwa Mungu.
Yani amri. Aha. Kwa hivyo tunaweza malizia kusema kwa hakika kwamba amri ni takatifu na ina msingi katika elimu ambayo lazima kama Wakristo tuweze kujifunza.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo tunaona katika pale mwanzo kabisa tumeangalia kuna uumbaji, muumbaji, kuna sabato ambayo ni miongoni mwa elimu ambayo tunaona familia ya kwanza iliweza kupewa, kuna kazi, kuna ndoa, kuna amri, kuna uwakili.
Asante.
Kwamba huyu Adamu lazima apewe kazi, ajukumishwe, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliumba siku ya kwanza. Kwa hivyo hii ni kumaanisha sabato ya kwanza ili ite sabato ya Mungu ni Mungu alipumzika, maana alifanya kazi. Kwa hivyo Adamu alikuwa anaangalia, maana ingekuwa sabato Adamu angepumzika kwa sababu hakuna kazi alifanya. Kwa hivyo sasa wiki inayofuata baada ya yeye kuumbwa anapatiwa majukumu ili itakapofika sabato, kama vile mwalimu aliyemfundisha ataweza kufanya nini?
Kupumzika.
Kuweza kupumzika. Kwa hivyo tunapata hapa kuna elimu.
So mwalimu, ili niweze kukuelewa vizuri, inamaanisha kwamba mambo haya yote ambayo yalitolewa, kama ni amri, kama ni kazi, kama ni mambo ya kupumzika siku ya Sabato, yalifanyika kabla ya kuangukia dhambi.
Ndio. Ndio. Kabla dhambi haijajulikana duniani.
Kumaanisha hayo mambo yote yalikuwa yanafanyika katika hali ambayo ni utakatifu.
Utakatifu.
Asante.
Ndio. Kwa hivyo mambo hayo yote yalikuwa katika utakatifu. Kwa hivyo labda tuweze kuangalia jambo la pili. Tunapoangalia sasa mambo ule shetani sasa alipokuja kuharibu mambo. Tunapoenda kitabu cha Mwanzo 3, tuweze kuangalia hapo, je, ni funzo gani tunaweza jifundisha katika kitabu cha Mwanzo 3? Unaweza soma tu yale mistari ya kwanza mitatu, alafu tutaangalia.
Asante. Basi nyoka alikuwa mwerefu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani? Ilikuwa swali. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Sasa mwalimu, nafikiri hata wiki jana tulijifunza mambo haya kwa undani.
Naam.
Naweza tu kusema kwamba mtu ambaye alipewa akili timamu na Mungu na akapewa amri na Mungu kuweza kujua Mungu ndiye mwenye vyote, Mungu ndiye mwenye kuumba vyote.
Naam.
Sasa Mungu ndiye muumbaji na yeye ndio chanzo cha kila kitu. Basi ikiwa una akili timamu ya kuweza kuelewa mambo na kupata elimu, ni kwamba Mungu huyo unafaa kumtegemea, usije ukasikia kutoka kwa mwalimu mwingine. Mwalimu peke yake hapa ni Mungu. Asante.
Asante. Kwa hivyo hapo tumeona tunapoangalia kule chini tunapata mkewe Adamu aliweza kula lile tunda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu kabisa.
Ni kumaanisha sasa dhambi ilianza kuingia pale, kulikuwa na dosari.
Kabisa.
Tunaona mwishowe pale Mungu akaja kuwatafuta, mwishowe mnyama akapoteza maisha, wakaweza kuvikwa. Kwa hiyo hapo tunajifundisha tena kuna anguko, kuna kuvikwa vazi la neema, na vile vile kuna hukumu, maana wote wanahukumiwa.
Kabisa.
Nyoka anahukumiwa, mwanaume anahukumiwa na mkewe anahukumiwa.
Hata ardhi inahukumiwa, maanake ilipokea ile damu.
Kwa hivyo ni kumaanisha, kwa hivyo unapoangalia kwa mfano, hebu soma 3:15.
3:15 ikasema,
Hapo hapo kitabu tuweze kudadisi elimu gani ambayo tunaweza pata hapa.
Ikasema nami nitaweka, huyo ni Mungu Baba anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino.
Ndio. Naam, unaona hapa mwanamke anahukumiwa. Pale nyoka anahukumiwa, na Adamu 3:17 vile vile anahukumi.
Anahukumiwa. Anahukumiwa.
Hapo tunapata elimu kwamba sisi sote tutahukumiwa, kila mtu kivyake.
Anahukumiwa kivyake.
Na usije ukasema mkafanya mambo watu wengi ukasema unajua
Ilikuwa corporate.
ilikuwa corporate, yani ujumla. Hapo tunaangalia kwamba Mungu atatushika kila mtu, kila mtu atalipwa na ujira wake mwenyewe. Kwa unaona hapo nyoka anapata hukumu yake kivyake, Adamu anapata yake kivyake, na mke wake anapata kivyake.
Kabisa, kabisa. Kivyake.
Japo kwamba Adamu Hawa alijaribu kujitetea, unajua ni ule nyoka alinishawishi.
Alifanya hivi mwanamke ambaye ulinipatia.
Adamu naye anasema ule mke ulioniumbia ndiye alifanya. Lakini yote tisa ni kwamba hukumu utaubeba wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Tunapoangalia jambo lingine, hebu tuweze kuangalia kuhusiana na maisha ya Yesu akiwa mtoto. Maana katika haya mambo Yesu, Biblia hii yote mara mingi tumesema ni kwamba inamuhusu Yesu. Na japo Biblia haijatupatia taswira kamili, imenyamazia sana maisha ya utotoni ya Yesu Kristo. Lakini kwa sababu Mungu alijalia aweze kupata wazazi wa dunia hii katika utoto wake aweze kumuongoza, kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza dadisi katika tunapoangalia.
Asante. Unapoangalia mwalimu, maisha ya Yesu Kristo, kumbe tukiwa na elimu na hii akili ambazo Mungu ametupatia, tunaweza pia kudadisi kuweza kuelewa mambo ambayo hata kama yakunakiliwa kwamba hivi ndivyo ilikuwa, tunaweza tumia akili zetu ambazo Mungu ametupatia kuweza kujua mambo gani yalitendeka kwa kuangalia yale mambo ambayo watu walitenda.
Naam. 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 Naam.
Kwa mfano, huyu Yesu alipokuwa mtoto mdogo, kuna mambo ambayo yalijidhihirisha.
Ndio.
Kwanza, alipozaliwa ni mwanamke Maria ndiye ambaye aliongeleshwa na ule malaika.
Malaika, naam.
Pia Yosefu akaongeleshwa, kwa sababu Yosefu naye alikuwa mtu ambaye ni mtu mkamilifu.
Yeah, anasema yes.
Unaposoma katika Luka hiyo 1:25 kuendelea, unapata hao wawili ingawaje hawakuwa wameingia katika ndoa, lakini Biblia inanukuu kwa kusema kwamba Yosefu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, kumaanisha alikuwa anafuata amri, kumaanisha kwamba yeye hakuwa ameingia katika kitendo cha ndoa na Bikira Maria.
Kamili. Ndio.
Lakini ilipopatikana kwamba Maria ana mimba, Yosefu naye upande huu anasema hapana, mimi sijafanya mambo kama haya, kwa hivyo nitamwachilia huyu aende. Na unapoangalia ni kwamba Yesu akazaliwa baada ya Yosefu kuongeleshwa na akabaki, kwa sababu akajua hayo mambo yametoka kwa nani? Kwa Mungu. Yesu anapozaliwa, tunaangalia mambo ambayo yalifanyika baada ya kuzaliwa, ni kwamba Yesu anapelekwa hekaluni.
Naam.
Ilikuwa desturi yao kwamba wanaenda hekalu kila mwaka.
Naam.
Ilipofika wakati Yesu anapelekwa hekalu akiwa na miaka 12, unapata Yesu anapotea. Haikuwa makosa, lakini unapata wale ambao walienda kumtafuta ambaye ni baba yake na mama yake, wakampata huyu kijana mdogo wa miaka 12, ako na elimu ya juu katika hali ya hekima, ako na wazee pale hekaluni, anajibu maswali ya wazee, pia naye anafundisha.
Nawafundisha wazee madaktari. Naam.
Akamwambia, kwani hamkujua kwamba mimi nafaa kuwa katika nyumba ya babangu?
Naam.
Angalia hiyo jibu. Na mama yake na babake wakastuka, wakashangaa mambo gani hayo mtoto anasema.
Kashangaa. Naam.
Lakini baadaye wakaanza kuelewa kwamba mambo yenye mtoto anasema kwa kweli mambo yake yametoka kwa Mungu.
Nashukuru.
Asante.
Kwa sababu ya muda tutarudia hapo. Mpenzi mtazamaji, si eti tumemaliza, lakini ndio sasa mkoko unaalika maua. Kwa hivyo usicheze mbali. Lakini nikishikilia tu jambo ambalo mtumishi Keter ameweza kusema eti Yesu alipotea. Lakini ningependa kusema kwamba wazazi ndio walipotea.
Wewe walipotea.
Sababu ya ukosefu wa mawasiliano ambayo ni bora.
Mawasiliano hivi yanaleta umuhimu gani katika familia na hata jamii kwa ujumla?
Asante. Tunapoangalia mada hii kubwa ya familia ni kwamba Yesu, Mungu mwenyewe alikuwa anaongea na Adamu moja kwa moja.
Naam.
Unasikia habari hiyo imenukuliwa katika kitabu cha Mwanzo kwamba hata inapofika Mungu anatembea na anakuja kutafuta Adamu na kuongea nao.
Naam.
Sasa unapoangalia ni kwamba kumbe familia inafaa ikuwe na maongeo, na pasipo maongeo ni kwamba familia haitajengeka katika uhusiano.
Mhm. Naam.
Manake elimu ile itatokaje kwa baba itoke kwa mama iende kwa watoto, itafikaje bila maongeo?
Ndio.
Na tena mwalimu, unapoangalia ni kwamba wacha tu niende pale mwanzo ili niweze kuleta dhana hii vizuri.
Bila shaka.
Katika familia ile ya kwanza, ingawaje hatukuambia mambo mengi kuhusu ile familia ya kwanza, jinsi vile Adam alikuwa anafundisha Kaini na Habeli, lakini tunapoangalia matendo ya Kaini na Habeli inadhihirisha yale mambo ambayo walifundisha.
Mhm. Naam.
Kwa mfano, Abeli anapotoa kafara ya dhabihu iliyo hai, tunapata kwamba ule kondoo ambaye ana dosari, ambaye alichinjwa na kumwaga damu, hiyo ilikuwa inaashiria mafundisho ama elimu ambayo Mungu mwenyewe alitoa kwa Adamu.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati walipoangukia dhambi, Mungu mwenyewe akatoa kafara ya kwanza ili aweze kuwavalisha nguo, akamwaga damu.
Mhm.
Hiyo kafara ya kwanza ni ya dhabihu iliyo hai, si ya maharagwe, si ya mahindi ama mchele ambaye Kaini alitoa.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo unapoangalia ni kwamba kumbe communication ama ile maongeo ambaye ilitoka kwa baba Adamu ikaingia kwa Kaini na ikaingia tena kwa ndugu yake Abeli, ni kwamba ilikuwa ni maongeo ya kutoa elimu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Mfano mwingine, wacha nitumie mfano wa Yesu akiwa mtoto mdogo, kwa sababu yeye alikuwa mwanadamu 100%, 100% ni kwamba yale mambo ambaye aliweza kutenda akiwa mtoto mdogo alifundishwa kwanza na mama yake.
Naam. Ndio. Ndio.
Baada ya hiyo, kama amekuwa ameweza kuweza kuelewa, kuweza kutamka, kuweza kunena, akafundishwa na baba yake wa ardhi hii ambaye ni Yosefu.
Mhm. Ndio.
Na unapoangalia Yesu sana sana aliweza kutegemea yale mambo ambaye yaliweza kutoka kwa Mungu ambaye sasa ni baba yake halisi.
Mhm. Mhm.
Na Yesu unapoangalia alipoenda kwa sinagogi, si ilinakuliwa katika Isaya, kwa kweli mwalimu, kwamba aliweza kushika Biblia ambaye ni kitabu cha Isaya na akaweza kusoma.
Ndio. Gombo la chuo cha Isaya, naam. Ndio.
Kumaanisha yeye yale mambo ambayo alifundishwa na wazazi wake hapa duniani aliweza kuyashikilia. Kwa hivyo maongeo ni mambo ya maana sana katika familia ili kuweza kuleta elimu. Amina.
Asante sana. Vile vile tunaweza pata mfano mzuri ukisoma kwa ndugu Timotheo, Paulo anapomwandikia waraka wa pili wa Timotheo 1:5 akisema, nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa hivyo unapata huyu kijana Timotheo alipata elimu ya imani kutokana na bibi yake na mama yake.
Kabisa. Yeah. Na mama yake.
Kwa hivyo wazazi katika pale familia wako na jukumu kubwa sana ya kuweza wale mawasiliano kwa watoto. Na mwalimu, katika mawasiliano unajua kuna kusema na vile vile kuna kutenda. Kwa mfano, hebu tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:18. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:18 kama sijakosea.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Ndio. Wacha nisome, naona nimeipata.
Soma.
Inasema, watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Na kweli.
Unaona, basi maneno japo kuwa yanaweza kuwa ni mazuri katika mawasiliano, vile vile pasi na matendo basi haitakuwa ni kitu. Kwa mfano, unajua wazazi wengi, napata kuna mzazi anaambia watoto wake, unajua usinywe pombe, lakini yeye mwenyewe ni mlevi.
Mm. Na yeye anakunywa. Mm.
Anaambia watoto usivute sigara, lakini yeye mwenyewe baba anatuma watoto sigara yenyewe.
Na yeye mwenyewe anavuta. Mm.
Kwa hivyo unaona katika familia hii ndio unawasiliana, lakini kitu ambacho unawasiliana na mambo ambayo na matendo tena inakuwa ni mtihani mkubwa.
Mm. Ukitendi ya hayaambatani. Mm.
Na vile vile kitabu cha Methali 27:17 inasema chuma hunoa chuma kingine.
Mm-hmm. Hunoa chuma. Mm.
Kwa hivyo katika familia hapa ndipo tunafaa kuambiana ukweli, tunoane, tuambiane ukweli.
Kabisa. Mm. Mm.
Wewe dada huvai vizuri, wewe mimi ni baba yako, wewe mama hufanyi mambo haya.
Mm. Mm.
Tunaambizana ukweli, kwa sababu familia ikioza, jamii na kanisa yote itaweza kuwa ni yenye kuoza.
Mm. Jamii na kanisa imeoza.
Kwa hivyo mawasiliano ni jambo ambalo bila shaka ni lazima tuweze kufanya mazingatio katika maswala ya mawasiliano.
Mm-hmm.
Hivyo basi inatupelekea katika wajibu wa wazazi.
Mm-hmm.
Je, wazazi wana wajibu upi katika familia, katika muktadha wa elimu?
Asante. Unaposoma Waefeso 6 mstari wake ni wa 4, inasema vizuri sana kwamba nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu ya maonyo ya Bwana. Wacha niweze kuweka nifafanue kidogo.
Naam.
Mwalimu, unapoangalia baba amepewa jukumu kubwa hapa katika familia.
Ndio kuhani.
Yeye ndiye kuhani, yeye ndiye mkubwa katika hiyo familia.
Naam.
Yeye ndiye ambaye anawakilisha Yesu Kristo katika hiyo familia.
Ndio. Naam.
Maanake familia ni kanisa ndogo.
Aha.
Na kwa sababu ni kanisa ndogo, basi nani ambaye ni kuhani? Ni baba.
Ni baba.
Na unapoangalia baba anaambiwa nini? Usichokoze watoto wenu. Sana sana ama mara nyingi unapata sisi wazee, sisi wanaume, sisi kina baba, huwa tunakasirika.
Ndio. Naam.
Kweli makosa imefanyika katika familia, labda watoto wamefanya makosa na ulikuwa umewaambia wasifanye, ulikuwa umewakana, lakini wakafanya nini? Wakakaidi. Na wakafanya nini? Wakaenda kutenda. Sasa baba umekasirika kiasi kwamba hata umewafanya wale watoto hata unaweza wafukuza.
Ndio.
Kuna wazazi ambao kweli tunazidi kiasi, tunazidi kiwango fulani. Kama kina baba tunafaa tuwe na ile roho ya kuweza kusamea na upendo.
Na upendo. Naam.
Na tunapokuwa na hiyo roho, kwa sababu hilo ni tunda la Roho Mtakatifu, tukuwe na upendo, tukuwe na uvumilivu, uweze kuvumilia yale makosa ambayo mtoto wako amefanya, lakini uweze pia kuadhibu katika njia ifaayo.
Kweli. Naam. Naam.
Si kukasirika kiasi kwamba unaweza fukuza mtoto wako.
Unakuwa mnyama tena unawauliza unajua mimi ni nani na wewe ni baba yao.
Unakuwa mnyama katika familia. Na wanajua wewe ni nani. Sasa Paulo anatuongelesha katika Waefeso 6:4. Hiyo ni sisi wanaume, kwamba tuweze kuwa na roho ya kuweza kuvumilia, ili tuweze tusiwachokoze watoto hata tukawatoa katika ile kanisa ndogo.
Msiwachokoze watoto wenu. Naam.
Twende katika kina mama.
Naam.
Methali 31:10. Suleimani ambaye ni mwenye hekima zaidi akasema kwamba mke mwema ni nani awezaye kumwona ama kumpata? Halafu akasema maana kima chake chapita kima cha marijani. Marijani ni rubies, precious stone.
Yeah.
Unapoangalia rubies iko na dhamani kubwa sana hapa duniani kwa hali ya pesa.
Kubwa sana.
Lakini sikiza, inasema kwamba kumbe unapopata mke mwema, kumbe dhamana yake inapita yale ambayo yako katika hii dunia.
Ni kweli.
Sasa Suleimani anasema nini? Baba ambaye uko na mke ambaye ni mwema, ni kwamba familia hiyo itasimama imara, watoto watajengeka katika neno.
Yaani wewe ni tajiri.
Uwe ni tajiri wa vyote katika dunia.
Naam. Asante. Na katika uchokozi, unajua watu wanaweza fikiria unachokozaje watoto wako. Katika uchokozi, wacha tuweke mambo bayana, ni kwamba yale ambayo unayasema na mambo ambayo unayatenda yakikinzana, huo ni uchokozi.
Watenda ni tofauti.
Unaona wewe watoto wao, kwa sababu hii familia hii ambayo uko nayo, una watoto na watoto hawa lazima ni familia ya kesho. Kwa hivyo usipopenda mama yao, unajua kwa mfano ukapiga baba yao, Unapopiga, yani mama
Mhm.
anatukana baba au baba akampiga mama, hawa watoto taswira yao ya ndoa, kama ni kijana atajua ili mwanamke aweze kukaa vizuri apigwe, unaona?
Mhm. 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 Yeah.
Ama mama anajua, unajua ule msichana ataogopa hata kuingia kwenye ndoa kwa sababu uliwachokoza mambo ambayo ulikuwa uliwakera.
Mhm. Uliwachokoza, uliwakera.
Unaona siku hizi unapata baadhi ya wasichana wanasema, mimi siwezi olewa.
Mr. Kolea.
Unaona, si kwa sababu ati ndoa ni mbaya, ni kwa sababu mambo huenda aliyaona katika familia yao.
Mm. Sasa alipata elimu ambayo ilitokana na matendo.
Yes, elimu ambayo ni ya kupotosha.
Mm.
Kwa hivyo wakina baba tunaombeni tafadhali tusije tukachokoza watoto wetu.
Mm.
Na katika mambo haya tunaona kwamba wazee, hebu soma Wakorintho wa kwanza 11:3. Unajua hapo umesema vizuri, na akina mama vile vile ni malikia wa familia.
Mm.
Unajua malikia
Wakorintho wa kwanza
11:3.
11:3 inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ndio. Ndio. Aha. Unaona? Kwa hivyo hapa kuna uongozi.
Mm.
Kwa hivyo kama wewe ni baba, kuwa baba ambaye anajifundisha kutokana na mwalimu ambaye ni Kristo.
Mm. Na Kristo. Mm. Amina.
Ili hii tabia ya Kristo, kwa sababu Waefeso 5:22, ukisoma 5:22, 23, 24, 25 inasema wanaume wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyopenda kanisa hata akajitoa.
Mm-hmm. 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 Ni zenu Kristo alivyopenda kanisa. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hivyo wewe kama wewe ni mwanaume, unajua ndoa si mahali pa kuingia kwa sababu labda watu rika yako inaoa na wewe ukaoa.
Mm. Mm-hmm. Mm. Oh, naoa.
Hapana.
Eh.
Ni mahali, ni shule ambayo unaingia, mahali utajifundisha kupenda, utajifundisha kusamehea, utajifundisha unyenyekevu.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Hapo ndo utajifundisha neema katika hali ya uhai.
Kabisa. Mm.
Hapo ndio unaudhiwa, lakini itabidi kama vile Kristo aliudhiwa, lakini hakutukana mtu, hakuudhi mtu, lakini akatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa ambayo ni mke wake.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm. Ya kanisa. Mm.
Kwa hivyo sisi wanaume vile vile tunafaa tujifundishe kutokana na Kristo. Ulee hii familia ambayo Mungu ameweka chini yako ili uweze kumfanyia Mungu marafiki katika familia hii.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo katika masuala kama hayo, na vile vile wamama wawe wasaidizi.
Mm.
Wewe usaidiane na mume wako kwa ajili ya watoto hawa, kwa sababu unapata Adamu alipatiwa jukumu, yeye ndiye alikuwa anajukumika kumfundisha Hawa.
Mm. Kabisa. Mm. Hawa. Mm.
Hawa na Adamu vile vile wakawa wanajukumika kuweza kuwalea watoto ambao wako chini yao, na familia hizo zitakuwa zinaenda zikipokezana masuala ya haki.
Kabisa.
Ndio unaona kitabu cha pale nafikiri ni Mwanzo 18:19, Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa maana namjua Ibrahimu atalea watoto wake kwa njia ya haki na hukumu na kufuata amri zangu.
Mm.
Kwa hivyo familia ni muhimu sana katika masuala haya. Tunapoangalia jambo lingine ni kwamba licha ya kwamba tunapoangalia historia ya Adamu, ya Kaini na Habili, tunaenda kuangalia kwamba matokeo haya moja kwa moja huenda hayatokii kuwa ni mazuri mara mingi ama kwa mahali fulani, kwa sababu unaona Kaini alimuua ndugu yake. Hiyo haikumaanisha hakufundishwa.
Mm-hmm.
Unaona? Kwa hivyo katika familia huenda pia kutatokea kasoro mbili tatu, lakini hiyo haimaanishi kwamba tukate tamaa kwa ajili ya kufundisha watoto ambao Mungu ameweza kujalia.
Mm-hmm. Mwalimu, nina swali kidogo.
Naam.
Unajua sana sana huwa unasikia watoto wa pasta njo wanaharibika.
Naam.
Umesikia mambo kama haya?
Naam.
Ama watoto wa elda. Unasikia mambo kama haya?
Kweli.
Na sijui kama hiyo statement ni sahihi.
Aha.
Alafu kutokana na mambo ambayo yanaendelea, labda tuweze, kwa sababu hii ni leseni ambayo tumepata na inaongea juu ya familia.
Ndio.
Alafu la pili, mwalimu, si mtu mwingine ambaye ni mwanaume anasema si nililipa mahari ya kutosha na nikapewa mke. Kwa hivyo sasa mke si ni wangu, mke sinaweza mfanyia chochote, mke sinaweza mpiga, mke sinaweza mwadhibu vile nataka, si nililipa.
Aha. Nashukuru. Sasa unajua hapo kwa mke, Ukiangalia cheti cha kuzaliwa cha mke wako hakuna jina yako hapo. Kwa hivyo hufai kumpiga mke wako, kwa sababu katika cheti chake cha kuzaliwa hakuna jina yako.
Amna.
Jina liko pale ni la baba yake. Kwa hivyo kama kuna mtu anahitaji kumpiga ni baba yake.
Ni babake.
Unaona, wewe kazi yako mwanaume mpende.
Maanake ulimpata huyu akiwa na meno 32 amejaza ndoa.
Sasa wewe vumiliana katika ndoa hiyo. Na katika hali ya watoto kuna historia nyingi. Kwa mfano Samueli. Samueli, Biblia inarekodi kwamba hakuna kitu ambacho Mungu angeweza kuomba Mungu akamnyima. Lakini ukiangalia maisha ya watoto wake ilikuwa ndivyo hivyo tu, na watoto pia wa Eli.
Wa Eli.
Eli, Biblia inasema Mungu anamwambia japo alikuwa kuhani, anasema dhambi zako hazitasafiwa kwa damu wala kwa dhabihu, kwa sababu ulijua makosa ya watoto wako na hukufanya nini, hukuadhibu.
Kabisa. Yes. Na huko adhibu.
Kwa hivyo unapata ndio kuna ile kiwango uende ukakata tamaa kama mzazi na ukaweza kuwaachilia watoto, lakini Biblia inasema tuwafundishe, kwa sababu Mungu hajachoka na sisi.
Wafundishe.
Kwa hivyo nasi tusichoke na jamii zetu. Alafu jambo la mwisho, tusije tukasahau Kumbukumbu la Torati 6:6 tunapomalizia, naarifiwa muda wetu ndio unatupa kisogo. Kumbukumbu la Torati 6:6.
Wacha nisome. Haya ni maagizo ya Musa ili aweze kuachana watoto wa Israeli.
Ndio.
Kumbukumbu la Torati 6:6 6.
6:6.
Nimefika pale. Inasema,
Wacha tu nisome, nimeipata. Na maneno haya ni kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nao wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo.
nimeipata.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena uiandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Ya malango yako.
Hapa tunaangalia Mungu anaambia maneno haya ni kuamuruyo hivi leo yatakuwa moyoni mwako.
Mwako.
Kwa hivyo Mungu anapatia wazazi jukumu kwamba maneno hili la Mwenyezi Mungu kwanza iliweze kuwa ndani ya moyo wa nani?
Ya moyo wako.
Wa mzazi, kisha mzazi aweze kuyafundisha, kwa sababu huwezi fundisha kitu ambacho huna.
Ze kufundisha watoto. Ni ukweli.
Labda utoe tu mawili matatu tunapofunga kipindi hichi.
Naam.
Naam.
Napenda chenye mwandishi ametufundisha kwamba elimu tunaweza ipee kipaumbele katika familia.
Naam.
Baba asipofundisha, asipokuwa na elimu ya kutosha kutoka kwa Mungu, basi hiyo familia itakuwa imeharibika.
Naam. Naam.
Tunawasihi watazamaji na sisi wote ambao tunahusika katika, ambao tuko na jamii na familia, tuweze kutegemea Mungu katika elimu.
Naam.
Ili elimu hiyo iweze kuingia katika familia zetu, ndio watoto ambao ni kizazi cha kesho waweze kuelimika katika neno la Mungu. Na Mungu aliweza kuweka njia hii ya kuweza kufundisha watu wote duniani. Maana yake kila familia ambayo iko katika dunia hii ni chanzo ama ni chembe chembe cha watoto ama cha watu ama cha wanadamu. Kwa hivyo hapo ndipo Mungu ameweza kuweka msingi huu tuweze kuweza kutoa elimu ambaye ni bora kwa familia zetu.
Asante sana mtazamaji, nadhania umeweza kupata faida kubwa sana kuhusiana na yale ambao tumejifundisha. Waswahili wanasema tamu ikizidi tamu si tamu tena. Kwa hivyo tunaomba kukomea hapo kwa siku ya leo, lakini kabla ya hapo tunaomba Bwana Jonas uweze kutuunganisha na mbingu.
Tupate sala. Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako wakati huu. Asante kwa kuwa umetuongoza tulipokuomba kwamba uweze kuwa pamoja nasi tulipoanza kipindi hiki. Na Baba, tumefika tamati. Tunakuomba yale mambo ambayo tumeyanena Baba yaweze kukaa mioyoni mwetu. Baba, kama kuna jambo ambalo tumelitenda kinyume na mapenzi yako, tunakuomba msamaha. Utuongoze na uweze kufanya familia zetu zikuwe kielelezo katika elimu hii ya kimbingu. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Mtazamaji, hatuna budi kutamatisha kipindi hichi cha leo, siku hii ya leo. Mimi nakutakia kila la heri unapojiandaa kwa ajili ya Sabato. Mungu aweze kukubariki popote utakapokuwa unashiriki, tuweze kuzingatia mambo ambayo Mungu anataka tuweze kuyajua katika neno lake, na vile vile atujalie neema ya kuweza kuelekeza familia hii ambayo Mungu ameweza kutujalia katika dunia hii, katika tuweze kumfanyia Mungu marafiki. Mungu aweze kubariki hadi wakati ujao, Mungu akitujalia.
Using'atuke katika kipindi hiki cha, yani runinga hii ya Hope Channel Kenya. Kuna vipindi vingi ambavyo vinakuja, usije ukaondoka hapo. Hapa ndipo umefika, usibadilishe. Mungu aweze kubariki.
Amina.